Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana pia aliweza kuona issue ambayo iliweza kutokea kati ya Abby Chams pamoja na Paula. Abby Chams bwana aliweza kumwambia Paula kuwa ni mwanamke ambaye hana kazi mjini. Kazi yake ni kubadilisha ni kutrend kwa kubadilisha wanaume. Mwanamke ambaye hana kazi mjini, kazi yake ni kutrendi kwa kubadilisha wanaume. Na Juma Lokole bwana akaja akaandika hapa akamvaa Abby Chams. Kama tunavyofahamu Juma Lokole yeye yuko upande wa Paula. Kwa hiyo baada ya kuona bwana Paula amezungumziwa vibaya, Juma Lokole akaja akasema kwamba tukiamwaga yako ambayo wazazi wako, by the way hapa kwenye posti ameposti tu Abi, akasema tukiamwaga yako ambayo wazazi wako hawayajui, basi tusionane wabaya please. Tukiamwaga yako ambayo wazazi wako hawayajui, basi tusionane wabaya please. Hiyo kiki unayoitaka kumwongelea mtu asiyetaka kukusemesha basi itakutokea puani. Mama yako ndo wa kwanza kupiga masimu hovyo. Sasa wewe endelea na ujue kuvumilia kwa ulichokianzisha. So huyo ni Juma Lokole. Anamwambia Abby Chams kwamba tukimwaga ya kwako ambayo wazazi wako hawayajui, basi tusionane wabaya, kwa sababu mama yako ndo mtu wa kwanza ambaye ataanza kupigapiga masimu hovyo. Sasa endelea na ujue kuvumilia kwa ulichokianzisha. Yakaja akasema da, afadhali Insta ilipoa sana. Kuna muda napendaga kuona amshaamsha kama hizi, bia inashuka vizuri. Kwa sasa kwamba wewe Juma tulia, tena utulie kama TANESCO. Aliposema hamjui wala Paula aliposema hamjui Abby Chams wala hamjawahi kumuona, anasema kwamba wala kushadadia kwa makofi na nderemo. Wasomi hatunaga mbambamba wala hatukurupukagi, ili ikifika siku yako utanyonywa. Anasema kwamba sio, nasemaje, tulieni iwaingie vita. Anasema kwamba tulieni dozi waingie, na hii vita bado ni mbichi. So hapa maana yake huyu hapa anasema Paula aliposema kwamba mjui Abby Chams wala hata kina Juma Lokole hawakuweza kushadadia. Lakini sasa hivi Abby Chams kasema Paula ana trend kwa kubadilisha wanaume, Juma Lokole ameshadadia. Yakaja akasema kwamba kidogo tu wameumia, lakini sasa kwani uongo? Kwani Paula ana kazi gani mjini? Yakaja akasema pia kwamba we naye ungezingatia mazoezi na kulala mapema ungepungua. Hebu huko kwani wewe una kazi gani mjini kama sio unene usokuwa na mpangilio? Yeah, so hapa wameshaenda kuangaliana mpaka kwenye maprofile huko. Kwa sababu kwamba mama yake wa taifa yupo anaubeba msalaba wa Abby Chams, sio shida zake hizo. So maana yake hapa anasema kwamba Mange Kimambi yupo na ataubeba msalaba wa Abby Chams. Kwa sababu kwamba Juma ungenyamaza tu, unamjua Mange Kimambi, nadhani sio mgeni kwako. Huyu akaja akasema pia kwamba anajisahaulisha huyo. Kwa sababu kwamba wewe muache tu ajichanganye. So hapa manake watu wanamwambia Juma Lokole awe makini, kwa sababu Mange Kimambi anaweza akamvua nguo muda wowote saa yoyote. Yakaja akasema muache ajichanganye, instead atachangamka zaidi. Yakaja akasema haya maajabu siku hizi anasuzwa tu kama mtoto. Yakaja akasema we ugomvi wa wanawake unakuhusu nini we shangazi? Hebu acha bwanake amtetee na sio wewe. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba tena akae kwa kutulia haswa, tunamtaka yule arosema atakayemgusa Paula kuanzia sasa na dili naye, huyo ndo atakaye mtetea. Kwa sababu kwamba yeye kajibu alichoulizwa, mbona Paula yeye aliulizwa na yeye pia akajibu alivyojisikia. Msimpangie mtu bwana. Anasema kwamba nyie vipi? Anasema kwamba mahawala nyie. Akaja akasema pia kwamba siku zote anayemaliza ndo anaonekanaga mbaya, anayeanza wala. Anasema kwamba wamwache mtoto wa dada Mange.
Wakitaka hali za hewa zichafuliwe hovyo, basi wapambane naye. Yakaja akasema kabisa, mbona wanamuingilia bure, hajakosea kabisa, na tena hakuna kitu chenye Abby Chams amefanya bila mzazi wake kujua. Kwa sababu kwamba Paula hapiganagi mwenyewe, anapiganiwa vita, anasema sio yake, kwamba anapiganiwa, so vita sio yake bali vita ni ya watu. Akaja akasema pia kwamba mi mwenyewe kimenikwaza. Paula alijibu simple tu, simjui, kozi hakutaka kumwongelea vibaya. Nashangaa watu wanampa kichwa eti kajibu vizuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungwe. Akaja akasema pia kwamba tatizo mnatetea ujinga. Paula alisema hamjui basi, anasema kwamba aliishia hapo, na yeye pia angejibu tu hamjui basi, yangeishia hapo. Pili, aliyeanza ni mama wa Abi, so Abby Chams na familia yake ndo walimuanza Paula. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba uyamwage wewe kama nani, ndo msemaji wa Paula ama? Hebu acha shobo bwana wewe. Anasema mbona Paula alivyosema hamjui, ulikaa kimya au ndo uchawa nini? Akaja akasema alikuwa na uwezo wa kusema simjui pia, alafu mambo yangeendelea, maana ndicho Paula alichokijibu, simjui. Inakuwa ni jibu fupi ambalo linamfanya muuliza maswali aendelee na kitu kingine. Yakaja akasema pia kwamba usisahau mama yake Abby Chams alimuita Paula takataka pia, lakini pia kwamba lakini Paula alinyamaza binti wa watu. Sasa hapo mama wa rafiki yako hakukubali na anakuita takataka hadharani. Je, wewe utasema una mahusiano na huyo mtoto wake kweli? Anasema kikawaida tu, ukiondoa chuki kwenda kwenye maisha halisi, je, utasemaje hapo? Kwamba kikawaida tu ukiondoa chuki, twende kwenye maisha halisi, je, utasemaje hapo? Tena hakujibu vibaya, akasema tu simjui, akimaanisha kwamba tusimzungumzie mtu hapa, kwamba tusimzungumzie mtu hapa, ilikuwa na maana hiyo. Binadamu shida ni nini? Kwani binti wa watu tangu katoka shule ameishi maisha yake ya kusemwa kwa ubaya mpaka leo yupo kwake na familia yake. Tena muda mwingine utamkuta dukani kwake anaposti bidhaa zake, ila bado tu da. Mwishowe mtu achukue maamuzi magumu, asijui mtasema afadhali akapumzike au mtafurahi au mtalia, kwa sababu sijui kabisa.